E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans na mwanachama huyu. Naungana naye hapa kwenda kuangazia yaliyo mengi kwenye michezo. Mazito ni kuhusiana na mashabiki wa Simba na Yanga kuzozana kwenye mitandao ya kijamii hadharani, kuhusiana na kadhia ambazo zimejitokeza hapa. Namzungumzia Mandala hivyo, lakini namzungumzia Mchome wakihusishwa kwenye hili sakata. E bwana Kefa Chengula, mambo vipi?
Bwana salama, habari ya uzima?
Njema kabisa, mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu baba.
E bwana Kefa, mashabiki wenzako wa Young Africans wanazozana na Mandala kwenye mitandao ya kijamii na bila shaka pengine video umeziona.
Nimejaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli nimeona mizozano au misunderstanding za hapa na pale. Kiukweli imenishangaza sana. Nilivyoziona mwanzoni nilifikiri labda ni utani tu, watu wanataniana labda hizi za hapa na pale, lakini kadri nilivyokuwa naona yale majibizano yanavyozidi kuendelea, basi nikajiridhisha pasina shaka kwamba hapa pana shida, kwa sababu ilifika hatua nikakuta mpaka wanadhalilishana mambo ambayo kiukweli hayastahili kuyapeleka kwenye media. Lakini nilishangaa sana. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kumwambia Mchome. Mchome anachokifanya naweza kujaribu kusema sijajua yeye kama yeye labda analitafsiri katika engo ipi, lakini mimi kama Kefa Chengula naona kabisa anachokifanya Mchome ni uzamani na anajaribu kuwatengenezea mashabiki wengine waige kile ambacho anakifanya yeye. Kitu ambacho mimi ninachokiona ni kwamba Mchome anajaribu kulishusha hadhi la soka la Tanzania hususan kwenye upande wa mashabiki. Sisi mashabiki tunaamini ukishakuwa shabiki wa Simba inatakiwa ufuate misingi ya Simba, ufuate taratibu za Simba, na kila kitu ambacho kinahusiana na nini na Simba. Ukishakuwa shabiki wa Yanga, fuata protocol za Yanga, na ndivyo hivyo ambavyo wazee wetu walitufunza na mpaka leo tunaishi kwenye misingi kama hiyo. Lakini leo ukishakuwa shabiki wa Simba unafanya vitu ambavyo haviendani na misingi ya klabu ya Simba, maana yake unatengeneza gepu la mashabiki wa Yanga wafanye vile vile kama anavyofanya nani, anavyofanya Mchome. Mimi kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya kujaribu kunyosha, lakini watu wakawa wanasema bwana, wewe unajaribu kufanya kama Mchome, huwezi kuwa kama Mchome. Hata kama leo, yani leo mimi shabiki wa Yanga nikizungumzia uhalisia wa mpira, watu wanasema bwana, wewe unataka kuwa kama Mchome. Kwa nini? Kwa sababu hiki kitu tunafanyaje? Tunakilia sisi wenyewe. Hata nyinyi watu wa media tunawalaumu vile vile, kwa sababu nyinyi ndio mmemfikisha Mchome pale pale alipofika. Kwa sababu sisi Mchome tulikuwa tumjui. Umeona? Leo Mchome akizungumza jambo negative kuhusu Simba, mashabiki wa Yanga tunafanyaje? Tunapiga makofi. Na inaonekanika kwamba ukizungumza vile unaonekanika kama unafanyaje? Unatafuta umaarufu. Na ni kweli, ukizungumza negative kuhusu klabu yako inakupa mileage, inakupa content, inakunyanyua pale ulipo na kusonga mbele. Kitu ambacho huko zamani ulikuwa ukizungumza negative kuhusu klabu yako, kwanza binafsi ulikuwa unanyong'onyea, inakuuma, inakupaini. Lakini siku hizi Kefa Chengula nikiipiga klabu ya Yanga naona ni ufahari. Ni kwa sababu gani? Waandishi wa habari mmemtengeneza Mchome, ameshafika kwenye level fulani. Saa hizi hatuwezi tena kufanyaje? Hatuwezi tena kumshusha Mchome. Kwa hiyo cha kwanza kabisa wa kuwalaumu ni nyinyi waandishi wa habari ambao mmempaisha Mchome mpaka leo ametengeneza jambo ambalo yani moto aliyouwasha Mchome wa kuuzima hayupo. Kwa sababu gani? Tumemtengeneza na sisi wengine tunamuiga, tunaona kuipiga Yanga ni fact, inatakiwa tuipige Yanga ili tuwe kama Mchome. Umenielewa? Na kina Kevo, hawa kina Kevo ambao leo na wenyewe mnawatengeneza, hawajafika katika engo ya Mchome, lakini na wenyewe tunafanyaje? Tunawatengeneza kwa sababu tukimuona Mchome wanasema ukishirikiana na mwizi is up to you, nawe ni mwizi. Ukishirikiana na jangili na wewe maana yake ni jangili. Kwa hiyo nimemuona Kevo ni kama wanamprotect, wanamlinda nani? Wanamlinda Mchome. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ipo siku. Ipo siku. Leo Simba wanalia, sisi Yanga tunachekelea. Ipo siku Yanga tafurahi, Simba atafurahi, sisi ndio tutakuwa tunalia. Na huyu Mchome yupo kwenye klabu, anasema yuko kwenye klabu ya Simba, lakini mimi ninachojua kabisa, kwa nini sisi Mchome akizungumza jambo sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tunafurahia?
Maana yuko upande wenu, sio?
Na ndio maana nasema leo sisi tunacheka. Wanasema anayecheka saa hizi of course tunacheka, lakini anayecheka mwishoni ndio huwa anacheka zaidi. Kwa hiyo mimi najua kabisa ipo siku hata sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tutakuja kulia kuliko mashabiki wa klabu ya Simba wanavyolia. Kwa sababu gani? Mchome haya mambo anayotengeneza, maana anatengeneza bomu Au anawasha moto, ule moto anaouwasha maana yake tayari watu wanazidi kufanyaje? Wanazidi kuweka petroli ili moto uendelee kuwaka zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ipo siku huu moto ambao amewasha Mchome. Yaani sisi Yanga ndio tutakuwa wa kwanza kwenda kuhangaika kuuzima.
Bwana Mandala ameonekana, kuna video imevujishwa nasema au imetolewa, imewekwa hadharani kuhusiana na yeye kukutana na baadhi ya mashabiki wa Yanga au akina Mchome, akina Kevo, na kuna mtu mmoja anawagawia bahasha, na Mchome na Mandala mwenyewe amezungumza kwamba alipewa fedha ili kusudi aiseme vibaya Simba katika video ambayo alitengeneza mwenyewe. Hii kadhia hii unaizungumziaje bwana Kefa Chengula?
Nataka nikwambie kitu kimoja, na hapo ndo nilikuwa napatamani kuliko engo zote ambazo nimezizungumzia, kwa sababu moja, katika vitu ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba wanatakiwa kujizuia, wanasema kila mtu ana njaa duniani bwana Mnyasa. Hata sisi wenyewe mashabiki wa klabu ya Yanga tuna njaa. Lakini katika vitu ambavyo binadamu anatakiwa kujizuia, yani kitu ambacho kinatakiwa, kitu ambacho ukishakiona kwamba hiki kitu kinataka kuutweza utu wako, hata kama una njaa ya kiasi gani, inatakiwa kama mwanaume inatakiwa ustahimili. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na hiki kwa bahati mbaya nazungumza ukweli wa Mungu na Mungu ni shahidi. Hiki kitu cha kushindwa kustahimili njaa kipo sana kwenye mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba kuliko upande huu wa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hili nakwambia kwa fakti, siongei kwa propaganda. Na nitakupa mifano miwili ya huyo huyo Mandala. Mimi na mifano hii miwili ya Mandala.
Miwili.
Wala hiki kitu ambacho kinampata Mandala hakimpati kwa bahati mbaya. Umenielewa? Kwa nini nazungumza hivyo bwana Mnyasa? Nazungumza hivi kwenye engo moja kwamba kuna kipindi ambacho msemaji wa klabu, aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa klabu ya Simba, lakini alikuwa anashirikiana na viongozi wa klabu ya Yanga katika mambo yao. Umeelewa? Ni kiongozi wa klabu ya Simba, lakini amesaini mkataba wa kushirikiana kikazi na viongozi wa klabu ya Simba. Yeye ni mtu wa Simba huyo, lakini ameshirikiana na nani? Na watu wa upande wa pili. Hicho kitu kwenye upande wa klabu ya Yanga brother hakipo na hakitakuja kutokea. Na tulikuwa tunaona kabisa viongozi wa klabu wa Yanga wamekaa meza moja na msemaji wa klabu ya Simba ambaye ni Haji Sunday Manara, wana negotiate mikataba. Sasa pale tulikuwa tujui kwamba je, ni mikataba halali kwa ajili ya kwa ajili ya Haji Manara binafsi au ilikuwa ni mikataba yako kwa ajili ya kuihudumu klabu ya Simba, wote vitakavyokuwa watajua wao. Lakini nilichokiona kwa mtu kama Mandala, nimuulize swali moja. Kipindi Yanga Mnyasa tunatembelea magoti, tunalia na kusaga meno 2018 mpaka 2021, miaka minne Simba anachukua ubingwa, Yanga tunalia na kusaga meno, Yanga hatuna hata shilingi 100. Nataka nikuulize swali Mnyasa, mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu shahidi, nataka unitajie mtu mmoja ambaye alitoka pamoja na kusema pamoja na njaa zetu, alitoka kwenda kwa Mohamed Dewji. Na ukizungumza kwa kipindi kile ma-influencer wa Yanga walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo. Naomba nitajie influencer mmoja wa Yanga ambaye alitoka kwenda kushirikiana na ma-influencer wa klabu ya Simba kuimaliza klabu ya Yanga. Naomba nitajie mmoja, na ukinitajia mmoja tu natoa hapa pa 100,000 nakupa.
Ah bana, mimi sikumbuki bwana.
Ufanyeje?
Sikumbuki hiyo kuhusiana na kama kuna shabiki alihama upande mwingine kwenda upande mwingine.
Ukumbuki. Na ndo hapo naporudi kwa Mandala. Mandala, njaa, punguza njaa brother. Punguza nini? Punguza njaa. Leo mashabiki wenzako wa klabu ya Simba wapo kwenye kuipambania klabu ya Simba ichukue kombe. Wewe unaenda kwenye korido, unaenda kwenye korido za bosi wa klabu ya Yanga ambaye ni JSM. Umenielewa? Unaenda kukaa vikao na mashabiki wa Yanga. Umenielewa? Unanielewa vizuri mpaka hapo Mnyasa?
Na kusikiliza vyema sana.
Unaenda kukaa vikao na mashabiki wa klabu ya Yanga, wanakupa bahasha. Zile bahasha zilikuwa kwa ajili ya kazi gani?
Na ndani ya bahasha kulikuwa na nini?
Na kwenye bahasha ya kaki inaeleweka bwana Mnyasa. Unataka kuanza kuleta maswali tena kwenye bahasha ya kaki? Bahasha ya kaki hainaga maana yoyote zaidi ya kuwa bahasha ya kaki. Bahasha ya kaki hata mtoto mdogo mwenye miaka 2 anajua bahasha ya kaki ina maana gani.
Ndani kuna kaa nini?
Nani? Kwa hiyo tuache masiala. Mimi ninachotaka kuzungumza Mnyasa ni kitu kimoja. Mandala tumemtumia mara hizo, mimi mpaka saizi tena mimi sasa nataka nimpigie simu Mandala. Nampigia simu hapa hapa ndio ujue kabisa Kefa Chengula.
Mpigie Mandala.
Ndio subiri nikwambie kitu kimoja.
Mara ya kwanza walimpa pesa Mandala, kama unakumbuka. Walimpa Mandala fedha kwa ajili ya kwenda kumfanyaje, kumwataki Mangungu, kama unakumbuka pale katikati, na ni kweli alienda kuwataki, lakini kuna kipindi fulani kule kumwataki. Ndio maana ukiangalia namna alivyokuwa anamwataki wale mashabiki wengine wa klabu ya Simba na walivyokuwa anamwataki Mangungu na namna alivyokuwa anamwataki Mandala ni vitu viwili tofauti. Mandala alikuwa anamwataki Mangungu izifu kama Mangungu amemwibia si mke, yani kuna vitu ambavyo mimi, kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuvizungumza bana Mnyasa. Kwa sababu gani? Ni siri. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Nikisema nizungumze sana, maana yake tayari nitakuwa naharibu nini? Naharibu kule mifumo. Lakini Mandala kwa hizi video ambazo wamezoea kina Kevo, mimi mwenyewe Kefa Chengula leo nafanyaje? Namwaga mambo hadharani kwa sababu hakuna siri tena. Mnyasa, mimi nataka nimwambie Mandala, hebu imagine. Umeelewa? Imagine wewe shabiki wa klabu ya Simba unaungana na Mchome. Mchome siwezi kumtafsiri kwa nguvu kubwa sana kwa sababu najua namna tunavyoshirikiana naye. Umenielewa? Siwezi kumsema sana kwa sababu nikisema msema sana naweza nikaharibu. Tunashirikiana naye. Ninachotaka kusema ni nini bwana Mnyasa? Ukizungumza ile tu ambayo umeenda kule Mbinga, Mbinga sio Mtwara sijui.
Mbinga.
Hebu nataka nikuulize swali moja. Na ndio maana nataka nikwambie Mandala anatumika na wanachama wa klabu ya Yanga na anatumika na viongozi wa klabu ya Yanga kwa sababu hebu jiulize kwenye ile safari, mimi nataka nikwambie alikuwepo Mandala, alikuwepo Mchome, alikuwepo Godianga, alikuwepo Kevo na alitakiwa awepo nani? Famau. Sasa Famau mimi na taarifa naye. Kwa nini hakwenda kule? Kwa sababu kuna jambo moja analishughulikia. Kwenye hao watu naomba nitajie shabiki mmoja wa klabu ya Simba. Kwenye hao watu wanne kuna Mandala, kuna Kevo, kuna Mandala, kuna Kevo, kuna Godianga, kuna nani? Kuna Mchome, si ndivyo? Wako wanne, watakuwa wao watano. Kama kuna mwingine nimesahau utanikumbusha. Kwenye hao wanne naomba nitajie mshabiki mmoja, nitajie mashabiki wa klabu ya Simba wako wangapi?
Hapo kuna Mandala peke yake.
Kuna Mandala peke yake. Si ndivyo? Hao watatu Hao watatu ni Yanga.
Yanga.
Kwa nini wamemuita Mchome? Kwa nini wamemuita Samba? Kwa nini wamemuita Mandala? Wamemuita Mandala ni kwa sababu si niseme, unajua aliyekuwa
Sema bwana, tusikie hichi ambacho kinatakiwa
unajua mwenye hilo jambo ni Godianga. Yaani Godianga ndo aliyepewa tenda ya kuwaita mashabiki. Kwanza itakuwa wawe mashabiki sita. Itakuwa mashabiki wa Simba wawe watatu na mashabiki wa Yanga wawe watatu. Umenielewa vizuri? Maanake na Mchome wawe wanne. Maanake Mchome walikuwa wamemtemu kama shabiki wa Simba. Umenielewa? Wakampigia simu Pasi Milioni. Pasi Milioni akagoma. Kwa sababu Pasi Milioni aliulizwa kwamba bwana, mnaenda wapi? Na mnaenda kufanya nini? Na mpo na nani? Alivyotajwa tu Mchome na Mandala, Pasi Milioni akafanyaje? Akajiweka pembeni. Wakampigia simu Mzaramo. Mzaramo akauliza kwenye hao mashabiki watatu wa klabu ya Simba yupo nani na nani? Wakasema yuko Mandala na Mchome. Akajitoa pembeni. Wakampigia simu Kisugu. Kisugu naye akauliza bana, kwenye hiyo safari ya kwenda Mbinga mnasema mnataka mashabiki watatu wa klabu ya Simba, mpo nani na nani? Wakasema yuko Mandala na Mchome. Wakampigia simu nani? Mandala. Mandala, kuna safari ya kuelekea Mbinga, wanahitajika mashabiki watatu wa klabu ya Simba. Unanielewa vizuri? Lakini Mnyasa,
Nakusikia sana.
Wanahitajika mashabiki watatu wa klabu ya Simba, tunakuomba na wewe uwepo. Ebane, Mandala wala hakutaka hata kuuliza hiyo safari inahusiana na nini, kuna nini kinachokwenda kufanyika. Mandala muda ule ule akawa ameconfirm ile safari, akasema hamna shida, mimi kama kuna, kwa sababu ile safari kulikuwa na kula bure, maradhi bure na kuna posho. Umeelewa? Mandala hakuuliza hata kuuliza kwamba bwana, hiyo safari unaenda kufanya nini, kwa ajili ya nini? Hakutaka hata kuuliza. Kwa nini hakutaka hata kuuliza? Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa tayari vipo kwa nini? Vipo connected. Ninachotaka kukwambia ni nini? Mandala amejidhalilisha yeye mwenyewe. Na hii aibu ni lazima ibebe. Na wale mashabiki, angalia sasa bwana Mnyasa, mashabiki wa Yanga wakina Kevo, wakina Godianga, wakina Famau, sio wakina nani, wakina Mchome. Kwa sababu Mchome kwenye hilo swala yeye ni kama bado linazidi kumpa nini? Bado linazidi kumpa mileage. Umeona? Na mimi hapa nataka nikwambie, leo nitakuwa, unajua mimi nina kodi nyingi. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe nimpigie simu Mandala.
Ndio ujue kabisa nina namba ya nani? Na namba ya Mandala.
Atapokea?
Anapokea.
Haya.
Nataka nimpigie lakini
Utatokea loudspeaker tusikie.
Nitakuwekea loudspeaker, lakini kuna vitu nataka niongee naye ili ndio ujue kabisa mimi na Mandala ni nini? Mandala anatumika, Mandala yuko wapi? Mandala Simba hii hapa.
Unampigia?
Nampigia Mandala wa Simba. Hii hapa kwa bahati mbaya, hii hapa namba yake kwa bahati mbaya hapatikaniki. Hii hapa namba
Amezima simu. Hebu tuonyeshe.
Hii hapa.
Ndio maana Mandala inasemeka.
Na Mandala hii hapa. Lakini hapatikaniki. Sasa mimi ninachotaka kusema hii namba yake hii hapa usije ukaipeleka, usipeleke, peleka tu jina Mandala. Ninachotaka kusema nini? Ningekuwa live ningefanyaje? Mandala leo unajua kwa nini hapatikaniki? Mandala hapatikaniki kwa sababu saizi Mandala nakwambia yuko mtukati. Kwa sababu kuna taarifa, kuna shabiki mmoja wa klabu ya Simba amenipigia simu anasema bwana mpaka saizi Mandala huko aliko amewekwa ni mtukati. Yani saizi mpaka saizi Mandala huko, yani magrupu ya Simba yote yako hivi. Yani saizi ukifungua magrupu ya Simba, mimi kuna grupu moja aliniunga Mandala. Ni grupu la Simba lakini Mandala aliniunga ili niwe nachukua taarifa kule na zipeleke. Bana Mandala ni jasusi. Yani Mandala kwenye klabu ya Simba. Yani Mchome na Mandala ni ndoto na kulwa.
Wewe.
Mandala na Mchome ni maji na samaki. Nakuhakikishia.
Ni maji?
Mandala na Mchome ni maji na samaki. Yaani samaki kumtoa majini imekufa. Umeona? Na maji hayawezi kuishi bila samaki. Umenielewa? Kwa hiyo anachokifanya Mandala na anachokifanya Mchome. Na mimi nataka nikuulize kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Mandala Mchome anaishi kwa Msuguri. Kuna siku moja Mandala alikuwa anamfuata nani? Anamfuata Mchome kwa Msuguri. Alikuwa anafuata nini? Na kuuliza Mchome nani? Na kuuliza Mnyasa. Mchome anaishi kwa Msuguri. Na Mandala anatoka kwake. Si Mandala sio anaishi wapi? Maana mimi Mandala mimi namuonaga tu kwa sababu na tunafahamiana, lakini namuonaga mimi mtu ambaye nipo connected naye, nipo karibu naye ni Mchome.
Kwa unajua taarifa za Mchome?
Kwa sababu mimi Mchome si familia bwana. Mchome tunajua tunaingilia hapo tunatokea wapi? Harakati za Mchome mimi nipo. Na mimi na Mchome ni kitu hiki.
Kwa Mchome ni Yanga kabisa.
Ni Simba. Lakini mimi najua namba kwenye biashara zingine. Haya mambo mengine mimi najuana naye, lakini sitaki niseme nikamchomesha, lakini mimi na Mchome ni kitu hiki.
Unajua unaposema wewe na Mchome kitu kimoja, sisi tunaweza tukatafsiri mambo mengi.
Ni kitu kimoja kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tuna interaction na, lakini kwenye mambo ya Simba yake Mchome huko simuingilii. Umeelewa? Kwenye mambo ya Simba yake simuingilii kwa sababu mimi ninachojua ukishakuwa unavaa jezi ya klabu ya Simba, maana tayari wewe ni nani? Wewe ni shabiki wa klabu ya Simba. Umenielewa? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Mchome anavyotumika kwa ajili ya kuiprotect au anavyoshambulia klabu ya Simba, mimi binafsi napenda, na ndio maana mimi Kefa Chengula ukiniona kwenye vyombo vya habari 90% mpaka 100% huwa na ishambulia klabu ya Simba. Kwa hiyo anachokifanya Mchome mimi mwenyewe nakipenda na nakiunga mkono. Umenielewa? Lakini ninachotaka kusema hivi, Mandala, aibu za rejareja kama hizi brother, jaribu kuziepuka. Zinakuchafua, zinakufedhehesha, zinaifedhehesha Simba, zinawafedhehesha mashabiki wenzako wa klabu ya Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambaye wamemwamini Mandala. Leo angalia namna anavyojifedhehesha, anavyojidhalilisha. Leo unaenda kwenye ofisi za GSM, na ndio maana nimekwambia Mnyasa, angalia hata ile mwaka ambayo Yanga tulikuwa tunapitia kipindi kigumu, hakuna mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye alikuwa anaenda kwa hata leo unavyosema bana Mnyasa, hakuna mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye anaweza kwenda kwenye ofisi za Mo kwenda kunegotiate si nini, si kwenda kupromote biashara za Mo si na nini, hayupo. Kwa sababu gani? Sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tunajitambua, umeelewa? Lakini Mandala alichokifanya leo, nimeona kabisa video mashabiki Famau jamani, Famau anampa bahasha Mandala. Kwa nini sio pasi milioni? Kwa nini sio Agi Simba? Kwa nini hiyo bahasha hajapewa nani Mzaramo? Kwa nini hiyo bahasha hajapewa GB 64? Kwa nini anapewa Mandala?
Na magrupu mengi, mimi nataka nikupe hiyo kodi Mnyasa. Magrupu mengi ya Simba yumo Mandala. Niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba, magrupu yote aliyopo Mandala, kama mnataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mchomeni haraka sana Mandala kwenye hayo magrupu. Nawaambia hiyo kodi kwa sababu mimi kuna grupu moja Mandala mimi aliniunga, na hilo grupu yupo GB64, yupo Mzaramo, yupo Pasi Milioni, yupo Kisugu, yupo Mandala, yupo na Agi Simba. Hiyo nakupa kodi. Na ndio maana mambo mengi ya klabu ya Simba yalikuwa yanavuja. Kwa sababu gani? Mimi ndio nilikuwa jasusi kwenye ile grupu, natoa zile siri na zipeleka kule. Sasa sasa hizi ile grupu Mandala wamemtoa. Kwa sababu Mandala amemtoa, na mimi ndio maana natoa hizi siri kwamba bana Mandala kwenye hayo magrupu mengine kama upo basi mimi nataka niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba, mtoeni Mandala haraka sana kama mnataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama na ndio maana kipindi kile, hebu jiulize kwa nini Mandala alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kumtukana Mangungu. Ujiulize. Kuna clip hapa nimeiona Kevo ameposti Mandala akimtukana Mangungu. Kwa nini alikuwa anamtukana Mangungu? Ndio hizo hizo bahasha ninazozisema kwamba ndugu zangu tujiepushe na nini, njaa ndogo ndogo, ndugu zangu tuziepuke, lakini hili liwe funzo, na nafikiri Mandala amejifunza na amejifunza kupitia makosa. Lakini mimi Kefa Chengula, na mimi leo ndugu zangu saa 12 juu ya alama leo kuna content moja nitakupa bwana Mnyasa, nitakutumia kipande kwa sababu leo sasa hivi naenda kwa Mandala. Kwa sababu Mandala sasa kwa nini nasema hivyo? Mimi sasa naenda kwa Mandala. Mimi na Mandala ni familia. Tunazungumza na mimi sio
Au tuongozane.
Kama una muda twende, hamna shida. Ila Mchome, unajua Mchome na Mchome namba yake siwezi kukupa kwa sababu hii sisi ni majasusi, kwa sababu ukiona mtu ana kuprotect, anakulinda, basi nawe jitahidi kumlinda. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nataka niwaambie Mandala, Mchome, Kefa Chengula ni familia moja, hatuzuliani.